Hiyo haipo. Nijaribu labda kujitahidi jana angalau, yani choo nataka sasa, sukuma kwenyewe inashindikana. Basi kalitoka kama kadogo hivi, huwezi tike kaburi kame alafu kamecha kauka hali ni uta kurudi sio kalitoka kadogo namna hiyo.
Tatizo lipo no.
No.
Maji unakunywa?
Si nilivyosema hapa kwamba maji nikisha kunywa tu hapa saizi ni hatari, yaani anaanza kusumbua tumboni. Na mara ya kwanza walinishauri kuwa kwamba kwa hali hii choo inasumbua, wewe unakunywa sana maji angalau yawe yana. Kwa kweli maji nilikuwa nakunywa.
Au itabidi uende Ikonda tena.
Hata hivi saa hizi nilikuwa sasa hela zimekwisha. Nilikuwa na taratibu, nilikuwa naongea na wadini kwamba sasa hapa hali hii sasa sijui nirudi tena Ikonda, sijui na habari za huku Lugalawa saa hizi, huduma za mle ndani mle
Hapa Lugalawa
nilichukia nikasema kwamba nafuu ningekuwa Kailimili wapi.
Kabisa.
Hakuna yani ke. Sasa kwa sababu wewe wiwa wingi musibitali ni dokita. Esula mulu uamuzi wa iwe wita tekini mdafu simnete tate twende. Kwanza afokile mkati mwaji wakatuliza che kaka kaka. Yaani hawathamini kwamba yani wita lino.
Hamna, itabidi urudi Ikonda.
Wale madaktari wale, yani wagonjwa wanalalamika mle ndani, hata daktari kutembelea kuulizia kuwa kwamba huyu mgonjwa kweli alifika na hali ngumu, lazima daktari anakuwa jirani na kuulizia vipi hali inaenda vipi.
mgonjwa
Tangia unaingia habari ya mgonjwa hata siku mbili hata daktari hamjaonana naye. Haipo pale Lugalawa saizi.
Lugalawa saizi wamenani bachohea.
Na hiyo dispensary ipo chini ya huyu nani, huyu bwana huyu Faza nani?
Huyu Mwajombe.
Umukida jua. Umukida jua yani anaanza
Iko chini ya Faza Mwajombe?
Yani pameharibika ka.
Vile vitu kusimamia sio kazi ndogo, ile kitu nani.